WOOZOLO, WOOZOLO. Ndani ya Ujerumani, ndani ya Ujerumani tumefika kwa zile barabara zenye tulisema tukizipataga lazima tuwaletee ma adventure. Angalia the Rocky Mountain over there, angalia nyoka nyoka zilizopo mle, eh? Barabara nyoka, barabara nyoka, eh? Alafu jamaa amewekewa truck stop mazee kwenye kona kama hii yenyewe, if it's not for professionalism, sikudanganyi, gari kuiweka hapo ni kama kuagiza kifo kwako. Ati mle East wenye unapata mimi madereva anakuja kwa kamguka, dereva ako ngoto, yani amelewa chakari, alafu atiweke truck stop mahali kama hapo ni down, alafu iko na manyoka nyoka hivi. Ah, nakwambia utoboi. Vehicles exceeding 7.5 tons hauruhusiwi ku overtake. So hapa kuna climbing lane inamaanisha. So what I'll do, I'll just keep my right, far right. Niache magari yenye mwendo kasi ama yenye mwendo ziada yangu waende. So hilo gari niliwaambia inaga chassis. Unaona hiyo ya mbao? Chassis ni hiyo, hizo magogo hizo. Let me say logs kwa kizungu ndo muelewe. So hiyo gari inaga chassis. Inakuwaga it's like a tractor head, alafu ka trailer nyuma, and then the logs in between ndo zina act kama chassis. Umenielewa mpaka hapo? Kama hujanielewa itabidi uelewe, manake uguo niguo kuri. Otherwise ndo hivyo. Hapa ni barabara inakaa itakuwa na maadventure mazuri sana, manake the sceneries zinakaa kama Limuru ya Europe. Kushoto kwangu naona kuna railway track pia, tunaweza kutana na maadventure ya treni, sijui kama tutakutana nayo but tunaweza. Alafu barabara ina manyoka mengi, animals humu, animals mle, Kollege Scania, uwi, angalia Scania wa Sweden hao. Barabara ina manyoka kama yote, lakini hii si kama ile siku, hii si kama into the Borderlands, hapana. This is not a Borderlands. Hii ni barabara ambayo naruhusiwa kupita na gari yangu na uzito wangu huu. But ile ya Borderlands ilikuwa ni mbaya, badder than most. That one is an adventure that I'll never forget anytime soon. Until I get another one that is more serious than that one, until I get another one that is more scary than that one, that one still leads the charts. Hiyo bado inaongoza chati. DAF Mholanzi humu na mle, wanashuka tunapanda. Niko na muda wa lisali moja kabla nipumzike. So si kama nipumzike hapa ama niendelee. Lisali moja ni lini? Baada ya lisali moja nafaa kupumzika dakika 30. Maana nilikuwa nimesimama mahali kujaza mafuta gari. So pale niliposimama, nikatumia break kama ya 15 minutes. So ndo maana naona hii kona umewekewa 60 kilometers per hour. There is a reason the engineers set that speed. Inamaanisha ukiwa na mzigo kuna kitu cha centrifugal force. Ukilala nayo utasikia, "Hey, lala nayo, lala nayo master, mkongwe mkongwe." Utajipata imekupeleka jongomeo. So ni vizuri ukiona mahali kwenye kuna turn na umewekewa speed limit, always adhere to that speed limit. Manake unaweza jipata kwa shetani wakati wowote iwapo utakuwa wewe ni mtu mwenye ni mbishi, ni mbishi wa mainjinia, mbishi wa wahandisi. Wahandisi japokuwa kidogo ni matoko bagirato wala ni ndo walitoa, yani wanapenda kutuuzia uoga juu ati mainjinia wamevaa ma helmet nyeupe kwa masaiti na reflector za green, na kujifanya ati sasa wao ndio technical. Anyway, ni sawa, ni career yao na wacha tuwapatie hongera ina wanayopaswa kupewa, but pia msituuzie uoga. But ni vizuri pia unashika terms and conditions za mainjinia. Mainjinia ni kama madaktari. Daktari akikwambia usifanye hivi na hivi, at least kama utafanya usifanye kupitiliza kipindi kiwango kile amekwambia mno. Maybe kama amekwambia usinywe soda tatu zaidi ya wiki ama soda zaidi ya tatu kwa wiki, angalau kunywa hizo tatu maximum, ama kunywa mbili, ama punguza kunywa moja, ama wacha kabisa. Lakini akikwambia usikunywe soda tatu kwa wiki na wewe ujifanye kwani alisomea wapi? Uanze kupiga saba nane ati kwa sababu umemwona ni myangu kuliko, ama umeona maybe anakaa hivi hivi kama mademu wenu ukamdharau, lazima utakuja jutia baadaye. Kuna sababu wanaitwa daktari. So pia mainjinia kuna sababu wanaitwa mainjinia, kuna sababu wanaitwa wahandisi. So hii barabara inachanganyika. So kuna venye inaenda inakuwa ni one way traffic, kuna venye inaenda inakuwa ni dual carriage, kuna venye inaenda inakuwa ni two way traffic. So iko hivi hivi kwa sababu ya milima. Ukiangalia kushoto kwangu na kulia kwangu niko katikati ya Mau Forest ama ukipenda ya Kamatira ama ukipenda zile zinaitagwa Nyungwe Forest. So niko katikati ya Nyungwe Forest ya Europe. So ndio maana unapata maybe mahali penye tumeenda kupasua mlima, maybe mlima mkali, wanakuwa maengineer maybe walisave some coins, wakafanya ikuwe two way traffic. Alafu mahali penye labda hakuna milima mikali mikali inabidi wanaiweka tu tambarare, inakuwa ni two way traffic. So hii ni dual carriage so far, but the dual carriage yenye the separating traffic ama the separating traffic island haina nafasi kubwa ya kupost. Umewekewa tu continuous white line. Continuous white line inamaanishaga hiyo ni ya kuseparate barabara, na kama ina separate barabara hufai kabisa kubadilisha lane ama kubreak hizo continuous lines.
Inakuwaga ni kinyume, ni marufuku kupindukia. Na iwapo utajifanya wewe ni mjanja sana hapo, kumbuka inaweza fanya license yako ikakupeleka nyumbani utafute kazi ingine, kazi ya ususi, kazi ya uvuvi, kazi ya usonara na kazi zingine zile. Utakuwa wewe tumekusahau kama dereva, manake ulijifanya ni mjuaji kuliko wajuaji. WOOZOLO, WOOZOLO. So hii adventure naona sasa imeanza kupoteza rada yake. Nilikuwa nataka kuwaletea adventure ya matunnel zingine tumepita huko, but nikapigiwa simu na mwelekezi wangu, ikawa sasa ile video sikuianzia mahali penye ilikuwa inafaa. However, naweza wagusisia tu kidogo angalau ifike dakika 10, maana sasa iko kwenye dakika 5 na nusu. Angalau ifike kwenye dakika 10 ndio msikie utamu uliopitiliza, utamu kidogo wenye utamu murio wina murio, yani utamu wenye utamu ndani yake. So wacha niwafululizie kidogo mpaka kwenye dakika 10 alafu niwekee poza. Bado nahitaji kutulia kwenye lisali moja, nafaa niangalie ni wapi nitatulia, but ukiangalia safari yangu inaniambia kufika nitafika kwenye saa 6 na nusu na saa hii ni saa 5 na dakika 7, kuna maanisha bado lisali moja na dakika 23, na masaa yangu ya kuendesha gari ni lisali moja na dakika 7, inamaanisha I'm short of time, siwezi kufika huko kabla ya break. So either way I must take a break, there is no shortcut about that. I must take a break. Here I can see the speed limit we are given is 50 kilometers per hour because barabara ni kama kuna ujenzi mahali, kuna kushare, kuna mahali wanalazimisha to share. Tulisemaga sharing is caring, but sometimes it is scary. So yeah, hapa wameibana bana. Sinaona sasa hivi wameweka zile the amber lines, the amber markings. We, hii nayo ni turning yenye unasikianga turnings, move to the left, left turn, 1 2 3 1. Hey! Regulation of pause. Nakumbukanga zama zingine. Unajua uzuri kuna wakati nilikuwa naishi karibu na barracks. So wakati nilikuwa naishi karibu na barracks nilikuwa nasikia hao ma instructor wakitoa. Unajua nyinyi mnasemaga ati msikiagi venye commander anatoanga amri. Nyinyi mnasikia hapana, wacha bangi, na kama huwezi acha punguza. Hakuna instructor mwenda wazimu waongee Kifaransa kwa Wakenya. Wanaongeaga lugha ya taifa, probably Kizungu, hata si probably, actually ni Kizungu. Kiswahili labda upate instructor mlevi tu kama wale wengine. But hii ni nyoka ingine inanipigisha ya kushoto. So tunasema instructor wanaongeaga Kizungu. So kama usikiagi hiyo Kizungu, usianze kulaumu ati anaongeaga Kikorea, anaongeaga Kichina, hapana. We, we, we. Hizi manyoka nazo, uzuri ni barabara ambayo imepimwa urefu na upana wa gari kubwa, lakini ni manyoka manyoka kweli. The best thing is that umewekewa ukuta in case kama wewe ulikuja ukiwa mabangi bangi hapo, unalima ukuta, inakuwa umesaidia maisha yako. You won't go there to the dices over there. Tumesema ilikuwa ni move, ilikuwa ni turnings, move to the left, left turn. See, yeah. Nyoko, ulisikia wapi? Wewe unakuja kutuletea tamthilia ya bangi zenye ulivuta ukiwa mdogo, ama chang'aa zenye mamako alikunywa akiwa na mimba yako, ukapata amejifunga. Inayo ni hatari. Tumewekewa sisi kama hivi commercial vehicles 10 kilometers per hour. Mama yangu. Do you know why it is 10 kilometers per hour? Attention, umeambiwa ni barabara zigzag vibaya mno. 10 kilometers per hour. Na sasa imagine I'm doing 20 na naona niko slow, but umeambiwa it is 10 kilometers per hour in the next like 3 kilometers. We, ah, you know ni adventure. Okay, this is not that scaring. Of course, it's not that scaring, but the turns are very, very angalia gari. Unaona gari kipanda? So it's like imeipiga hivi S. Ai, angalia mchoro huo, imeenda hivi S. So actually barabara ndio ile pale. Kwenye nimetoka ni pale. So imekuja imenipigisha hivi. Ah, nakubali, nakubali mainjinia, nakubali wahandisi. Alafu hapa ni kwa peak mazee, ukikuja kama uko mavitu zako inakupeleka kwa shetani. Kule ni kwa shetani by the way. Kule mbele ni kwa shetani. So ukikuja ukiwa madhogodhogo unajifanya wahandisi ni wajinga, wewe ndio mjanja, utajipata end of 10 kilometers per hour imeisha. By the way, 10 kilometers ilikuwa ni 350 meters. Ndio mimi nilikuwa nimeona bangi kama 3.5 kilometers. Ilikuwa 350 meters. So hizo manyoka nyoka hapa ndio zilikuwa za 10 kilometers per hour. And I'm telling you, you cannot survive those corners loaded at 30 kilometers per hour. Believe you me. Unless kama hakuna gari zingine zinakuja. But kama kuna gari zinakuja, either utajipata umetoka kwa lane yako mmegongana, ama umeangusha gari kwa sababu ya centrifugal force kukuzidi. So there's a reason umewekewa hivyo. Hapana kuwa mtu unakaa hivi hivi. So adventure ni kama itafanya nipitilize. Nilikuwa nikidhani hii adventure nitaipiga dakika 10, lakini nimeona imeanza kuwa tamu. Adventure imeanza kuwa tamu, na kwa vile imeanza kuwa tamu, wacha tupelekane na utamu ule.
Iwapo itazidi dakika 20 nitafanya tu kuipiga into episode, episode 1, episode 2, episode kadhalika. Lakini wacha tuone pale mbele inatupeleka namna gani. Iwapo inatupeleka sasa. Jana kwa ile Borderland singekubali kuweka kamera ya kunionyesha. Manake nilikuwa najipata nimefungua mdomo, ulimi iko nje kama ya dogi kwa sababu ya kushtuka, kushangaa na kujiuliza, jamani, hapa kikiniramba nitaambiaje mshefa number 1? Nitajiambiaje na ujinga wangu? Nitajiambiaje akili? Yaani nilikuwa nina maswali kama 70 bila majibu. Lakini leo hakuna kitu cha kujutia, niko kila kitu gata, kila kitu iko bie. So there's nothing to worry about. I'm very very nice. Niko very best. Niko very very best. So maeneo tunayoenda ni haya yanajiita sijui Villingen Zwischen Schengen. Wah, Zwischen Schengen. Ah, Wajerumani na bana hizi spelling zao nazo zimekuwa 3 much. Spelling na pronunciation za Wajerumani zimekuwa 3 much, 3 much. Hapa speed limit ni 70, ni kama kuna kitown kidogo. Kuna tumanyunyu manyunyu humu na mle, drizzling, it's slightly drizzling. So kama ina drizzle, wiper nimeweka automatic mode but inajipeleka kwa speed ya kasi. So hapa hivi unaambua kwa wenye wanaenda speed ya wenye wana make turn ndo wanapita hapo. So me, since I'm not making a turn, nachukua hii lane ndo nifululize. So hiyo lane ya nje ni wenye wanaenda right turn. So I'm not going right turn, I'm doing straight for the next 5.6 kilometers. So I had to take this one. And yeah, I can see somewhere around 400 meters kuna speed camera ya 70 kilometers per hour. Hiyo ni navigator inaniambia hivyo. Of whether hayo maneno ni ya ukweli ama ni urongo, colleague watajua wenyewe. Mimi yangu ni ku maintain the speed limit of course yenye nimepewa. I'm abiding to it. I'm a very raw abiding citizen. Oh, ni law ama ni raw whatever. Kuna wale nikisema raw watu wataanza kufikiria vitu mbaya. Oh, ustadhi umeanza kuharibu content yako. Umeweka vitu ambazo zinakaa ziko na pepo ya ngono kwenye content yako. Wazazi wetu hawafurahii, watoto wetu hawafurahii, jamii haifurahii, mtukufu funda. Ewe, hapa kuna bridge ya exactly 4 meters high. Na kwa vile gari yangu inakuwaga limit ni 4 meters exactly. But kama huyu colleague amepita nitapita. Kama huyu colleague amepita nitapita. Huyu mwingine pia amepita. So mimi nakuwaga nimewekewa limit ya 4 meters. So inamaanisha inakuwaga ni either 3.8 ama 3.7. Because kwenye navigation yangu selection inaniambiaga I should be careful of any levels that are 4.4 meter, 4.0 meters and below. But venye makoligi wamepita nikaangalia nafasi yenye wanaacha hapo juu inaashiria kwamba hii gari probably ni ya 3.8, 3.7 ama hata 3.5, I don't know. Sijaipima, so I'm just doing what we call estimations. But again hii inaitwa tarpaulin trailer, unaweza adjust, unaweza ipandisha juu kama uko na mzigo ambao ni high cube, unaweza inua ile, kuna hydraulic whatever unatumia, unainua mzigo. Hapa ni kama imeanza kunipeleka vile inataka. Sasa haitaki niipeleke mimi, inataka niipeleke yenyewe. Hapa najaribu kuadjust navigator. Napendaga navigator ikiwa alert, ndo kama kuna la kufanyika lifanyike. Hapa naona ni two way traffic, tumefika kwenye two way traffic, lakini barabara ambayo ni very standard, barabara ambayo ni pana sana, japokuwa pembeni pembeni mle hakuna kitu inaitagwa, wanaitaga aje, shoulders. Shoulders zake ni nadra ama ni nadhifu mno, hata ukiwa miguu huwezi kutembea pale kabla hujaona shetani akikuita. So kwa kifupi, it is a shoulderless road. It's a shoulderless road, haina shoulders kabisa. So wacha tuipige ma adventure humu na mle. Naona destination yangu ni kilomita 82, 82 kilometers is my destination. We, 82 kilometers sio karibu. So si tutawachukulia hii adventure mpaka 82 kilometers, hapana. So I can see niko na 59 kilometers remaining. Usiniulize mbona ambulance imekata hiyo line ya continuous. Hiyo ni ambulance ama ukipenda emergency service vehicle. Huyo anaruhusiwa na katiba, anaruhusiwa na sheria, anaruhusiwa na ruksa. So ako tu vizuri, anaweza enda vile anapotaka yeye. He can go as he wishes as long as amealert watu na siren na ameweka what we call strobes. So hapo inabidi kama ni ukimsikia either unafinya right ama yeah, unafinya right, unapanua kidogo, alafu una slow down kwenye barabara kama hii, that is it. Kwenye barabara zingine unaweza tu finya umpanulie aende bila hata kuadjust speed yako. Hapa tumefika mahali kwenye speed limit ni 70, acha nipige pige retarder ili nisaidie kukatakata mabreki. Tukishafika kwenye 70 itakuwa iko sawa sasa. Let's do that. There's a reason wameweka 70. Probably ukiona hivyo kuna vijiji vijiji humu na mle. Kuna vijiji vijiji na vitongoji vitongoji humu na mle. That's why wameweka hiyo.
Tulikuwa tunasema ambulances, fire brigades, gari za polisi ama kwa kifupi what we call emergency service vehicles ama emergency respondents wanaruhusiwa kutumia barabara vile wanataka. Mahali kuna continuous white line wanaweza vunja, mahali kuna continuous double line wanaweza vunja, wanaruhusiwa, manake washa alert kila dereva mwingine. Lakini wewe wakati unavunja, kaa ukijua wewe hauna siren, hauna strobes, hakuna mtu umealert kwamba unafanya kinyume cha sheria, so hautakuja kuinterfere na wengine in the name of uko na haraka. Kama una haraka siku zote unashauriwa kutoka jana. Ukiwa una haraka toka jana, wacha kutukula kichwa. Huwezi toka leo alafu uje. So huyu anakuja kujoin major na hii inakuwaga ni nafasi yake ya kumark time, akuwe amesoma speed ya gari zenye zinatembea kwa mwendo gani. So anaweza fanya mambo mawili, anaweza take two choices. Either asome speed yenye unakuja nayo ni kidogo, adjust, yani a full blast, accelerate aende, ama akiona unakuja kwa mwendo ambao ataku inconvenience, ata slow down upite ndo ajoin. Hivyo ndo inakuaga, ata slow down upite ndio ajoin. So inategemeaga. So hapo hivyo ukiangalia that accelerating lane ni ndogo, ni fupi. Ingekuwa ni ndefu kama 100 meters, angeangalia tu adjust speed yangu, and after judging the speed, hapa ni kama nimewekewa climbing lane, eh? After amejudge speed yangu angekuwa kuna ruhusa ya ku accelerate na aingie barabara aende. But kwa vile accelerating lane imekuwa ni fupi, angefanya hivyo. Angefanya hivyo, ingebaki kukanyagia tu. So ndiye huyo amenipita, ananipigia mahoni, sijui mahoni ni ya nini, sijui kama ni salamu ama ni matusi, shauri yake hiyo inihusu. Maanake unajua binadamu ni wale wale, huenda ikawa maybe anataka kuniambia pumbavu zako wewe, ungeniruhusu niingie. But siku zote nikiwa kwa major, kumruhusu anayetoka kwa minor ni hiari yangu. Iwapo sina hiari ya kumpisha, hakuna ambaye anaweza kuniadhibu, kunidhihaki, kunishurutisha au hata kuniletea kiherehere. Mimi nikiwa kwa major, anayetoka kwa minor afanye adabu. Hiyo ndio inakuaga. Hakuna venye nitakuwa kwa major alafu wewe unatoka kwa minor unanilazimisha and you are not an emergency service vehicle. Haijai kuwa hivyo, haikuwagi hivyo. So wewe ukikuja na mabangi zako uniingie, of course niingie huko kwenye maaxle huko, itakuwa wewe kuzimu kwako kumefika, umeenda kuzimu. Mungu ailaze sehemu yako, roho yako sehemu yenye umechagua mwenyewe, maanake hapo umechagua mwenyewe. Hatutalazimisha Mungu akuweke pema peponi, hapana. Hiyo ni kuchagulia Mungu kazi yenye ataifanya. Wacha afanye kazi yake. Sisi hapa duniani tutasema Mungu alaze roho yako mahali umechagua mwenyewe. WOOZOLO, WOOZOLO. Ah! Adventure imekuwa ndefu hii. Adventure imekuwa ndefu hii. Maanake kadri tunavyoenda ndivyo inavyopendeza. Kadri tunavyoenda ndivyo tunavyopendeza. So hii barabara inamaanisha upande ule unaweza overtake kama unaweza pitia gari mbili, lakini upande wangu natumia gari moja. Ukiona hivyo inamaanishaga mimi niko kwa decelerating lane na wale wako kwa accelerating. So ndio maana wamepewa, it's like moja inakuwa ni ya slow moving vehicles, ingine ni ya fast ones. Hiyo ina happen tu kwa mamilima na mishuko. Tunazidi kutembea. Navigator sasa mara ya nne inakata, mara ya nne inazima just because. Aish. Anyway, sawa, wacha tulaumu tu mpaka kuisha. Nafanya video moja ya kuuliza ma truck drivers wani advice wanatumiaga maps gani, manake I mean gadget gani ya navigator, manake hii ya Navitrack nilinunua sijui one, I guess €120, it was 600 and something lei. One lei, 1 euro is like 5 lei approximately, so 600 and something. Yeah, nilinunua either 120 or €130. But I can tell you, okay, I won't regret much, but it's like, okay, it's not 50-50. I can give it 70%. 30% imekuwa tu ni majuto na kero. 30% unajua nikiona truck stop inabidi naangalia time. So nikiangalia kwenye time yangu inaniambia bado dakika 54 nipumzishe tako. So saa hii the next truck stop yenye nitapata itabidi nipumzishe tako. Whether itakuwa iko karibu ama iko mbali, of course siwezi endesha dakika 50 kabla sijafika. So the next truck stop yenye nitafika mtaniruhusu nipumzishe tako. Hapa speed limit ni 70, inamaanisha kuna kijikona ambacho kinakaa WOOZOLO WOOZOLO. So saa hii tunaanza kufocus upande huu kuna mji, kuna town imejengwa inapendeza mno. Ina capture, ina ile what we call capture recapture. Inashika macho sana. It's a eye catching, what we call eye catching. Mji uko eye catching. Unajua jamaa wanajengaga nyumba yani zinafanana, it's like ni kama plan wanapeagwa maybe na wahandisi, wanaambiwa lazima mjenge hivi. So hapa hivi unaambiwa in the next 100 meters lazima truck uweke distance ya 50 meters, truck against truck. So kama kuna lori iko mbele yako unaipatia distance ya Ya 50 meters. But tushamaliza hiyo prohibition. So hapa hivi unaona unaambiwa kwamba kuna barabara inapanuka, inamaanisha tunapanda mlima. Sasa umewekewa what we call climbing lane, sorry. Unaona? So hiyo white continuous line inamaanisha ilikuwa tu ni barabara ambayo ni two way traffic, lakini sasa hii inabadilisha lane, inabadilisha barabara. Nimesema nini hapo? Ni kama nimejikoroga. Namaanisha hii imewekwa compulsory, haufai kuvuka upande huu na yule pia hafai kuvuka upande huu mwingine. Hiyo ni mandatory. Although ile ingine pia ni hivyo hivyo, but hii inamaanisha ni barabara. It's like hii imegawanya, it's like a two way traffic, eh? No, it's like a yeah, it's like a two way traffic. Yani inamaanisha wewe kaa kwako, mimi nikae kwangu. Actually inamaanisha it's like a dual carriage, I'm sorry. Ile ingine ya line moja inamaanisha it's a one way, it's a two way traffic. Leo ni kama nimekula mavitu zangu. Kaliwali, wacha tuanze tena. Yenye iko na one continuous white line ama yellow line inamaanisha it is a two way traffic. Yenye iko na two continuous white line ama yellow line ni kama kwa kifupi ama technically inamaanisha it is a dual carriage. Na dual carriage hakuna vile utatoka kwa line ya huko kwako uende kwa yule mwingine. That's what it means. Yani technically, kama unajua maana ya technically, if you don't know that, wewe kuja kwenye comment uongee vile unataka. Hapa kuna kibridge kinachopendeza vizuri mno. Kuna kibridge kizuri. Oh, this is a climbing lane. Ndio maana nashangaa mbona gari haiendi. Kumbe tuko kwenye mlima. Tuko kwenye mlima, nashangaa mbona gari inajikokota mno. Alafu hapa tuko mahali penye pako juu. Niangalia kule chini naona ko kama ghorofa ya 17 hivi ama ya 20. Kichungulia mle chini na mle mwingine sio rahisi. Sio rahisi. Alafu hapa naona ni kama kuna shamba la klinka wamefunika mpaka na hema. So hii adventure by the way nimeamua nitawapeleka mpaka mahali penye nitapumzisha tako Kaliwali. Wacha niwapelekee mpaka mahali penye nitapumzisha tako, hata kama itachukua dakika 20, 30, whatever ita take, hiyo ndo tutaenjoy nayo. So the next truck stop yenye tutapata ama the next parking, tutasimamisha gari, tusimamishe tako, tupumzike. Kwanza nitengeze breakfast, nikunywe breakfast. Manake sasa hawa wanakuja kujoin barabara, acha niwapanulie. Sasa hivyo ndo madereva wanafanyaga. Wakati unatoka kwa main unaingia kwa major, ni usimame upishe, si uje kulazimisha ukisema ati oh, si kulikuwa kuna nafasi huko, mbona hukuingia? Uamuzi ulikuwa ni wangu kama nitaingia ama sitaingia. Wewe chenye sheria inakushurutisha ama inakulazimisha ni ku give way. Hiyo ndio sheria imekwambia. Mambo ya kama mimi nitapanua, kama nitakupanulia au la, hiyo haikuhusu ndewe wala sikio, haikuhusu kabisa. It does not kuhusu you. It does not kuhusu you. Wacha kujifanya ati sasa wewe unatupangia kazi huku. Sisi wenyewe tuna kazi zetu, tusikize zako kwa nini ama tufuate zako kwa nini, eh? Na by the way kuna baridi. Imagine it is 7 degrees Celsius. 7 degrees Celsius. Kuna baridi mbaya sana, mabaridi nzuri sana. Yaani kuna baridi, truck stop ndio hiyo, truck stop ndio hiyo. So tunaweka tako hapa tupumzishe. Wacha tupumzishe tako hapa. Kuna dakika 50 zimebaki, but I choose to relax here. I choose to relax here for the next 45 minutes or so. Let me take my break here. Let me make some tea and drink tea because I have not drinked tea. Breakfast, that is, eh? Breakfast in my 3-bedroom apartment. Yeah, so here we stop. Let me take my phone to show you how I relax. So nilikuwa nimepumzika dakika 15, so sasa inafaa nipumzike dakika 30. Lakini hii ikiwa kwenye crossarm haijakupatia nafasi ya kupumzika. System ina capture kwamba you are doing something else, you are doing some other activities. Probably umeamua kufungua hema huko gari ishukishe mzigo, ku unsecure mzigo wako ndo gari ishukishe or something. So unakujaga unafinya haka kama mtu driver 1, unafinya driver 1 ibadilike kutoka crossarm ikuje kwa availability, ikuje kwa kitanda. Alafu ianze kuhesabu inapumzisha. So unafinya mara ya kwanza ndo hii umeileta hapa, hii ni cross hammer, other activities. Unafinya kamtu inaleta kitanda. The moment imeleta kitanda you are good to go. So hapa hivi ni ya kunipeleka pale ndo niweze kuona dakika zikishuka. Hata ishaleta automatically. Ningefinya hiyo but imejileta yenyewe. So niko na 30 minutes za kupumzika ama 29 minutes, alafu niendeshe gari 49 minutes, nipumzike. Hapana, nikishamaliza hizi itabidi nikifika hapa hivi nimemaliza progi yangu. Ah, What am I saying? I'm sorry. Inamaanisha imebakisha dakika 49 nikachukua hii break. Point of correction. Imebakisha 49 minutes za kuendesha kipindi cha kwanza nipumzike hii. So saa hii inaonyesha hivi, but hizi dakika 29 zikiisha, tisha nyoko, leo nimekula nini? Hizi dakika 29 zikiisha, hii 49 minutes itatoka, italeta 4 hours and 30 minutes, alafu iniletea another break of 45 minutes, manake bado niko na extra 1 hour ya kufanya hii wiki. WOOZOLO, WOOZOLO.